Niwakumbushe tu kwamba tumeshazungumza mengi kwenye series hizi, lakini kabla sijazungumza kile ambacho nataka kuzungumza leo au kuelezea kile ambacho nitakielezea siku ya leo, ni wakumbushe kwamba lazima tuishi kwenye misingi ya wema, misingi ya upendo, misingi ya ukarimu, kwa sababu sisi tunaishi kwenye mifumo hiyo, tunaishi kwenye mawimbi hayo, kwenye frequency hizo. Unaona, na ili tuweze kuona matokeo yetu ya kila siku lazima tuwe hivyo. Haijalishi umeshatendewa mabaya kiasi gani, haijalishi umeshaumizwa kiasi gani, lakini kuumizwa kwako, kuumwa kwako, machungu yako ni sehemu ya sacrifice ya wema. Ili maisha fulani uyafikie, ili frequency fulani uifikie, lazima ubaya ukukute, lazima matatizo yakukute, na ndio maana tunasisitizwa sana mtendee wema, mtendee mema hata mtu aliyekuumiza. Uwe na roho ya wema, uwe na roho ya ukarimu, uwe na roho ya upendo. Usiweke machungu kwenye nafsi yako, usiweke kitu kibaya kwenye nafsi yako, kwa sababu kitaji apply. Umeona, hilo ndio jambo ambalo nipenda kuliweka sawa. Sasa siku ya leo, mfuatiliaji wetu, mtazamaji wetu wa kipindi cha Human Hits, kipindi ambacho kinamuelezea hasa maisha halisi ya mwanadamu, maisha halisi ya Mwafrika, kufunguana kwenye mambo fulani fulani kwenye maisha. So nikualike, nikukaribishe kuweza kusikiliza katika sehemu hii nyingine tena siku ya leo. So leo tutazungumzia kuhusiana na meditation, neno ambalo tunasema ni neno la Kiingereza lenye maana ya meditation, lakini tutajua asili yake au asili ya neno hili. Tumekuwa tukilisikia sana meditation, meditation, lakini tusijue nini maana yake, lakini tusijue nini maana ya asili ya neno lenyewe meditation. So langu jina mimi naitwa Mr. Kam na hii ni Come TV, na usisahau tu kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Lakini tunao mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, sasa hivi unaitwa X. Kwa hiyo unaweza kutufuatilia pia kwenye platform hizo, basi ukaweza kupata kujua mengi ambayo yanahusiana na elimu hii, lakini pia na mambo mengine ya habari na vitu vingine. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwenye mada hii. So lakini ningeomba wewe ambaye unafuatilia series hizi uweze kuwa na nafasi ya kuweza kutoa komenti yako, lakini pia kama una nafasi pia kusaidia kipindi hiki, basi unaweza kuandika komenti yako hapo, na pia namba zetu zitakuwa zinapita hapo, basi unaweza kusupport kipindi hiki. Sawa, tunaendelea kwenye mada yetu siku ya leo inahusu meditation. Neno hili limekuwa ni neno ambalo unalisikia sana. Pengine ulilisikia, ulishawahi kulisikia au umelisikia katika namna nyingine. Lakini meditation inatokana na neno la Kilatini ambalo linatokana na neno meditatio. Hili neno likiwa na maana ya mazoea ya mwili au akili na roho. Hivi vitu vyote vitatu, mwili, akili na roho. Ngoja nirudie vizuri ili tuelewane vizuri. Meditation ni neno linalotokana na neno la Kilatini linaloitwa meditatio. Umeona? Kwa hiyo ni neno ambalo likiwa na maana ya mazoea ya mwili, akili na roho. Vitu vingapi hivyo? Vitu vitatu. Mwili, akili na roho. Ni mazoezi. Sikiliza vizuri, ni mazoezi ya mwili, akili na roho. Kwa hiyo akili, mwili na roho tunafanya kitu kinachoitwa meditation. Kwa hiyo ukisikia neno meditation siku zote au ukaisikia neno hili mahali popote, ujue ni mazoezi ya akili, mwili na roho, ambalo kimsingi neno hili au asili hii ya meditation, imetokana na dini za mashariki miaka mingi iliyopita, miaka na miaka na miaka na miaka. So ilianza huko katika bara fulani linaloitwa bara la Asia miaka kama 5,000 iliyopita. Umeona? Kwa hiyo utaangalia hapo ni muda mrefu sana. Lakini kwa sasa meditation inafanywa zaidi katika Ulaya Magharibi, ambapo tunasema ni Ulaya na Marekani.
Nchi za Ulaya inafanywa sana kipindi hiki na miaka hii ya karibuni, karne hizi za karibuni. Lakini pia tukiangalia meditation nyingine ambayo ni ya kuzingatia na meditation ambayo imekuwa ikizungumzwa sana sana ni meditation ya aina ya kiyoga au yoga ambayo asili yake ni nchi ya India. Tumesikia yoga, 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 yoga. Sasa kwanza ni kurudisha hapa, meditation hizi ziko za aina nyingi. Ziko za aina nyingi. Hiyo inoti hiyo kwamba meditation ziko za aina nyingi. Umesikia hapa kuna yoga. Umeona? Sasa hii meditation ya aina fulani ya yoga ni meditation ambayo umeisikia sana hizi siku za karibuni hapa, na ni asili yake hii meditation inatokea nchi ya India. Kwa ujumla tunaweza tukasema meditation ni njia au uzingativu, umakini katika jambo fulani katika hali ya kimawazo. Umeona? Hali ya kimawazo. Umeona? Hali fulani ya kimawazo kutoka katika ubongo, kutoka katika ulimwengu wa kiroho, kutoka katika ulimwengu wa nafsi. Umeona? Kwa hiyo ile hali ya kuconnect, ile hali ya kuconnect mawazo katika ulimwengu wa mwili, roho na akili. Akili hapa tunazungumzia nafsi. Maana hapa tumesema mwili, akili na roho. Mwili unasimama kama mwili, akili inasimama kama nafsi na roho inasimama kama roho. Ipo siku tutakuja kuelezea hivi vitu vitatu vyanzo vyake. So tuendelee hapa, tukiangalia kwa undani zaidi kuhusiana na meditation yenyewe kwa ujumla, kimaana au kwa ufafanuzi zaidi kwenye aina hizi za meditation. Kwanza tuelewe meditation ukiwa inafanyika au unaifanya meditation au kitendo hichi cha meditation ni ile hali ya uzingativu wa mawazo yanapokuwa yameyeyushwa, yako kwenye fikra ya kufikia mahali ambapo hakuna fikra zingine ambazo unazifikiria tena kwa wakati huo zaidi ya ule uzingativu wa jambo moja ambalo unakuwa unalifanya. Lakini pia ni ile hali ya uzingativu na utulivu katika hali halisi ya wakati wa sasa. Sasa hivi tunazungumzia now. Uangalia nyuma, uangalia mbele, uangalia nini, unaangalia now sasa hivi. Lakini vile vile tunaweza kuitazama meditation kama ni ile hali ya wakati wa mawazo yanayokuwa yameyeyushwa na kufikia mahali ambapo hakuna fikra yeyote ya kuingia tena. Maana nyingine tunaweza tukasema ni ile hali ya kuweka mawazo ya uzingativu katika kitu kimoja. Mfano labda tuna wale ambao wana imani za kuabudu labda masanamu au kitu fulani wamekichonga au labda jambo fulani au mti, kitu fulani hivyo. Kwa mfano Wakristo wanaamini katika Yesu Kristo alisulubiwa msalabani na nini na nini na nini, alikuja kuokoa wanadamu na hivi na hivi. Pale kuna sanamu, kuna kitu wamekichonga kama kwenye msalaba, ule uzingativu. Waislamu wanamwamini Allah katika uzingativu. Kwa hiyo wanaweka uzingativu katika hali fulani au jambo fulani, ile hali tunaita wanaweza kuwa katika hali ya kumeditate. So kuna kitu kingine kinaongezeka hapo, tunakisema kwamba kuna hali fulani ambayo inajitokeza ya pumzi au neno fulani linatamkwa, huwa tunasema au maneno fulani yatamkwa, tunasema kwa lugha ya kigeni tunasema ni mantra. Mantra. Sasa hayo maneno ambayo yanakuwa yanatamkwa pale, yanaongelewa, pumzi inayokuwa inavutwa pale, hisia zile na nini, kuna vitu vinakuwa vinafanyika pale, tunasema kwa lugha ya kigeni tunaita ni mantra. So mantra ni nini sasa? Hapa kuna kitu kinaongezeka sasa hapa. Mantra ni sauti kubwa kiasi au neno linalotamkwa au kurudiwa rudiwa kwenye aina fulani ya utulivu ambao unakuwa mtu anaufanya au anatenda wakati huo, anafanya kile kitendo cha meditation. Kurudia rudia maneno fulani au kurudia rudia kitu fulani hivi kwa idadi fulani, umeona? Kwa sababu unapokuwa unaongea maneno, unapoongea kitu fulani, unapokuwa unasema kitu fulani kwenye uzingativu wa jambo fulani, kuna vitu fulani vinatokea. Labda nifafanue kitu kimoja. Sauti zetu hizi tunazoziongea ni mawimbi. Sauti tunazoongea ni mawimbi ya umeme ambayo kwa mtazamo wa kawaida huwezi kujua. Kwa hiyo yale mawimbi yana frequency, yana mitetemo fulani ambayo yana uwezo kufikia engo fulani au jambo fulani. So ndio maana unaona Nguvu ya sauti ya kurudia rudia jambo fulani katika idadi fulani, katika hesabu fulani, inakuwaga na matokeo katika mambo fulani fulani ya kiibada au katika mambo fulani fulani ya kimeditation, yanafikia mawimbi ya umeme fulani kwenye nafsi, mwili pamoja na roho. Yana uwezo wa kuconnect, yana uwezo wa kukuweka ukawa connected. So ni jambo la kuzingatia sana, la kufahamu. Nadhani tutakuwa tumefahamu hasa maana halisi ya meditation au kumeditate au nini maana ya mantra, kwa maana ya maneno ya kurudia rudia au nguvu ya sauti ambayo inakuwa inarudiwa. Ndio maana unaona kwenye nyumba za ibada watu kuna maneno wanaongea, kwenye nini wanaongea, umeona. Lakini si lazima lifanyike kwenye meditation. Meditation unaweza ukawa uongei, unaweza ukawa hauongei jambo lolote, lakini umeconcentrate kwenye jambo moja, yani kwa hisia, bila kuzungumza, unavuta pumzi, unavuta hisia. Hiyo pia ni aina fulani ya kumeditate. So lazima kuna kitu tukiweke sawa hapa kwenye issue ya mantra. Kuna kuakisi mitetemo ambayo inapelekea kufikia uchanganuzi au mchanganuo fulani wa nguvu fulani iliyopo ndani ya roho na kutokuitimiza zaidi kwenye mantra. Utofauti huu unajikita katika tofauti mbili kati ya meditation pamoja na sala. Narudia tena hapa, nadhani watu watakuwa hawajanielewa. Mantra kama mantra, kuna kuakisi mitetemo fulani ambayo inayopelekea kufikia uchanganuo au mchanganuzi fulani wa nguvu fulani iliyopo ndani ya roho na kutotimiza zaidi kwenye mantra, ambapo utofauti huu tunauita ni meditation pamoja na sala, ambapo sala inamaanisha ni ule upande unaoongelea hasa umungu au uungu, lakini meditation yenyewe ni ule upande unapomsikiliza Mungu unayemwamini. Tunarudia hapa, utofauti huu ni meditation na sala, lakini sala ni upande ule unaoongea na Mungu. Umeona? Sala ni ule upande unaoongea na Mungu, lakini meditation ni ule upande unaomsikiliza Mungu unayemwamini. Umeona sasa hapa ndugu zangu? Kwa hiyo ni jambo muhimu sana la kuelewa hapo tofauti kati ya sala na meditation. Na tukiangalia meditation na dini tunajifunza jambo kubwa sana hapa. Lazima tuwe makini. Tunafahamu dini ziko nyingi sana ulimwenguni, na jambo lolote la kiroho linahusishwa na dini na imani za kidini. Umeona, pia meditation ipo katika kila dini kama ifuatavyo.